Ni dhambi kubwa sana kumaliza siku bila wimbo moyoni. Ni dhambi kubwa sana. Natoa mfano mmoja. Nilikuwa naongea na mtumishi hapa nje kwamba Musoma kuna namna fulani pamepoa katika mwamko wa matamasha na huduma na vitu vingine, akasema mimi ni mwenyeji wa Mwanza kwa asilimia kubwa sana, na Mwanza ndipo nyumbani, ni Musoma. Tumekuwa tuna seminars na matamasha mbalimbali. Siku moja tukiwa kwenye seminar, mama mmoja akaja na ushuhuda. Na usema huu unahusiana na ambacho tunajifunza bali ya uimbaji, kumwabudu, kumwimbia Mungu. Na inahusiana na hiki ambacho nimesema kwamba ni dhambi kubwa sana kupitisha siku au kukaa bila wimbo moyoni. Huyu mama kuna kipindi alipata mfanyakazi. Alipata mfanyakazi kutoka mkoani. Alikuwa na familia yake. Yule mfanyakazi alikuwa ni mchawi. Yaani amezaliwa mazingira ya hayo na ameelewa hivyo. Na hajawahi kuchanganyikana na wanadamu ambao hawana hizo tabia. Sasa akatoka mkoani akaenda kwa mama. Tulikuwa pale kanisa la Kuzuruka. Sasa hivi ilikuwa ni ya wiki mbili. Akaja siku moja mchungaji nyumbani kwake. Vile dada alivyoona kwamba hapa kuna dalili za maji na mafuta, kwamba haviwezi kuchangamana, vitajitenga tu. Wameitwa watu wote kufanya ibada, yeye kabaki ndani. Akamuita, dada, njoo. Hausikii? Mchungaji anataka kuondoka, nataka tufanye ibada. Akaja hivyo hivyo tu akajibana kwa nyuma. Ile mchungaji ameanza tu, baba katika jina la Yesu, mapepo akaingia. Ikabidi sasa safari iahirishwe na kuanza kumshukuru Mungu kuishia pale, wahamie kwenye huduma ya kuombea. Wamemwombea pale, akawa anasema kwamba Bwana, sisi tulitumwa huwa tunaenda, yaani hawa binti wakakuta wanaenda, yani wanatumia watu, yaani wanatesa tu watu wanafanya. Yule baba wa ule familia walipokuwa wanakaa ni sehemu ambayo gari haiwezi kufika kwa haraka. Na maana anapaki gari pembeni, kama hapa tuseme labda tasheni, afu anatembea kuelekea nyumbani. Njia ilikuwa sio nzuri sana. Sasa kila asubuhi akiamka kwenda kazini, akitembea anapita nje, anakuta nguo zimeshafuliwa vizuri safi. Mapema saa 12 za moja, sema kama ni dada sasa hivi tumepata. Sasa yule dada sio bwana akatoboa simu. Tulitumwa kuja kuharibu familia. Lakini pia baba amekuwa akisema kila siku na akisifia kwamba tuna binti, lakini mimi kiuhalisia sijawahi kufua nguo kuanzia nimekuja.
Fuliwa na nani?
Fuliwa na nani? Sasa swali likaja, nafuliwa na nani? Baba ndio anafua nguo. Hii imekaaje? Akamwambia, kivipi? Sema kwanza baba ana roho mbaya, lakini pili ni mtu ambaye yani yuko open sana. Ilikuwa ni rahisi tukamwingia kazini pia hasemeki vizuri. Yaani kiujumla ni mtu ambaye maisha yake hayako vizuri. Ndio maana ikawa rahisi. Ila mama tulijaribu tukashindwa. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati alikuwa ana wimbo moyoni. Kila tukijaribu tunakuta ana wimbo moyoni. Ndio maana kusema Mungu anaketi. That means ni kwamba kile ambacho unakifanya ukikifanya katika kumaanisha from within, unakuwa always surrounded na nguvu za Mungu. Yaani sio kwamba alikuwa anaomba anakemea muda wote, yaani ile habit pia kujijengea kwamba muda wote unatembea unaimba. Hata kama unakuta hatamki lakini moyoni anafanyaje? It was real. Na alikuja na yule binti. Katika sehemu ilikuwa bado kama siku mbili kumaliza sehemu.
Sababu hatukuweza, muda wote alikuwa na wimbo moyoni. Na yule mama wakiulizana kihosia, akiwa jikoni anaimba, akiwa wapi anaimba, mpaka hivi wewe alikuwa ameshamzoea. Na alikuwa akimaanisha kile anachokifanya. Sasa shida moja ambayo inatukumba sana siku hizi, hatumaanishi kile tunachokifanya. Na ndiyo maana hata nguvu za Mungu zinashindwa kushuka. Unaweza kukuta ni mmoja anayemaanisha, lakini the rest took out of the service, we are yani tuko pale just physically. No. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, ibada zinakuwa nzito. Lakini tukimaanisha sote kwa pamoja, na Mungu always huwa hapingani na maneno yake. Yeye anasema ameketi katika sifa. Atashindwaje kuketi au kushuka iwapo kama sote tunamaanisha? Na ndiyo kusudi ambalo tumeumbiwa. Na hata baada ya hapa kule hakuna mahubiri.
Yes.
Yote ataishia hapa. Hata mchungaji akifika kule hakuna kipindi atapewa sasa utafundisha ibada ya jioni. Ni uimbaji. Ndio Mungu anaotaka. Ndio Mungu anaotaka. Na kama hata shetani alivyoasi, alitoka na kundi kubwa la malaika, Thelusi, si ndio? Robo tatu ya malaika. Alikuwa ni kiongozi wa sifa. Na ni kitu ambacho kilikosi, unasema sasa, yaani kuna kitu akaona kabisa kimepungua. Akasema nifanyeje ili nikirudishe? Akakiweka kwa mwanadamu ili amsifu. Aweze kurestore kile ambacho kimepotea, kimepungua kwenye ufalme wake na kwenye moyo wake. Lakini wengine hatujui hilo. Lakini alikuwa anaongea na mtumishi hapa. Yaani laiti kama wote tungekuwa tunajua kusudi hilo. Mimi ni mzoefu sana katika huduma ya uimbaji kwa muda mrefu. Na nimekaa makanisa ambayo yana waimbaji na nimefundisha kwaya pia. Lakini hawako katika roho. Unakuta yani mtu ataimba mpaka anasema yes. Ila baada ya hapo unakuta kila kitu kikawa. Kuanzia 2010 na 2008 ndio nimeanza kufundisha kwaya. Yaani nakutana na waimbaji ambao nasema kwamba kweli ni mwimbaji, lakini katika maisha halisi ni vitu viwili tofauti kabisa na huduma ambayo Mungu anataka ifanye. Nimekuwa pale AIC Nyakato Mwanza, Kato kwaya nifundisha kwa muda mrefu. Watu wanaimba, lakini mkienda maeneo maisha ya watu yani na kile ambacho wanakifanya hata kwenye madhabahu, kwenye jukwaa, baada ya kushuka, hata katikati tu na katika eneo la mkutano, ni vitu viwili tofauti. Unakuta watu wako yani kimashindano, lakini pia na vitu vingine vingi vinaendelea hapo ndani. Lakini watu ambao wakitambua na wakakaa katika utakatifu na wakajumlisha na uwezo wao wa kuhudumu, kinatokea kitu cha ajabu sana. Kitu cha mwisho katika utangulizi huu, kitu cha mwisho katika utangulizi huu, ndio Yesu nao umesogea, tunakipata katika Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Yohana 4 23 na 24. Sorry. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Kitu cha mwisho katika utangulizi huu. Neno linasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Mwana katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hello?
Yes.
Hapa inatuonyesha au inatuagiza, hii sio kwamba tunapaswa kumsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sababu Bwana anatafuta. Alipoumba alitegemea kwamba itakuwa hivyo, lakini bado mwanadamu sote ni mkengeufu, hajapata, anatamani kwamba sasa inakuja na sasa ambayo mwabudu halisi watamwabudu Mwana katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Hajasema anatafuta malaika kama hao, anatafuta watu kama hao ambao aliwaumba kwa ajili ya hilo kusudi la kumwabudu. Na tumekuwa na perception moja ambayo kidogo mimi sikubaliani nazo, kwamba wakati wa kusifu na kuabudu ndio wakati pekee ambao Mungu anaweza akajidhihirisha. Ila tunasahau kwamba hata kwaya ni sifa na kuabudu.
Yes.
Hata kwaya ni sifa na kuabudu. Sasa wengi na makanisa mengi siku hizi yaani tumechukulia kwaya kama viburudisho vya kutanguliza, alafu ikifika kwenye sifa sana kuabudu, praise wakisimama, sasa ndio kuna tension hapo inatafutwa. Na kwa nini imekuwa hivi, imejengeka hivi? Kwa sababu hata misingi ya kwaya makanisa mengi haijajengeka katika roho.
Mm.
Misingi ya nyimbo nyingi makanisa mengi haijajengeka katika maandiko. Ndio maana zinaimbika yani as if yani ni entertainment. Lakini hiyo yote bado ni sifa. Nyimbo zikitungwa kutokana na maandiko, hiyo ni neno ya Mungu. Ina maana hata kama wewe uko ni mwanakwaya, wewe ni mwanasifa na kuabudu. Na kwa nini yani nguvu ya kwaya imekuwa ni ndogo sana kuliko nguvu ya praise kwa habari ya kugusa moyo wa Mungu? Kwa sababu kile kilichojengeka kwenye kwaya kiko tofauti kabisa na kusudi Mungu. Lakini pia hata tunzi na mienendo mingi kwa sehemu nyingi haiko kikanisa, iko kidunia kwa upande wa kwaya. Na hiyo ndio imesababisha na kuonekana kwamba wanakwaya, walimu wa kwaya,
Tuimbie haraka tuhubiri.
naona. Lakini kama tungekaa katika kusudi, yaani ikifika ile habari, yani ibada tu ni ya kupaza sauti kuimba, haijalishi ni kwaya ni nini, hata mwingine ni kwaya fupi.
Yes. Mm.
Kwa sababu Mungu atashuka mwenyewe.
Mm.
Maana alisema kwamba ndipo ameketi, anaketi katika sifa. Ila tunachukulia kwamba muda mwingine tunaambiwa nimepata dakika tatu, yaani lakini pia inajengeka hivyo kwa sababu hatujakitengeneza. Kiongozi wa ibada au mtu ambaye yuko nje ya huduma hawezi kuona kile kitu na thamani wake kama hakijaanzia ndani.
Yes.
Ukikitengeneza automatic kitakuwa ni sehemu kubwa katika ibada. Yaani haitamfanya mtu kuwaza kwamba bwana wanachelewa, bali atatamani fanyeje kiendelee. Iwapo tukikaa katika nini kusudi. Unapokuja ibadani ukiwa hauna moyo wa ibada, ni lazima utaharibu ibada.
Mm-hmm.